Mwimbaji wa nchini Kenya Bahati amezua gumzo mtandaoni kutokana na picha ambazo amekuwa akizishare. Alianza na hii hapa picha ambayo inamuonesha mke wake Diana Marua akiwa pamoja na ex wake Victor Wanyama, mchezaji wa soka la kulipwa kutoka Kenya ambao unafahamu walikuwa pamoja. So ameweka hii picha kwenye Instagram jana na akaweka tu emoji za broken heart. Ala, watu wana comment hapa, umepost bahati mbaya ama ni Wanyama amegusa simu? If this is a joke then it's too expensive Baha. Alafu unashindwa mtoto mrefu kuliko nyinyi wawili ametoka wapi? Kwa hiyo hii ikawa imezua maswali kwamba okay, kwa nini ameweka picha ya ex wa mke wake wakiwa pamoja hivi? Nini hasa kimetokea? Wengi pia wanasema kwamba ni kiki tu, kwa sababu Bahati na Diana wanafahamika kwa ku clout chase, kwa kutafuta kuzungumzwa kwa namna yoyote ile wanaweza kufanya. Wamekuwa wakifanya hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo kuna hiyo 50-50, wengine wanahisi kwamba ni mchezo tu wanatuchezea, lakini baadaye imekuja kubainika kwamba wameunfollow Instagram, kama ambavyo unaona hapa Nairobi Gossip wameandika Bahati unfollows Diana Marua on Instagram, na ukiangalia kweli hapa wameangalia, wamethibitisha hakuna. Baadaye vile vile Diana Marua mwenyewe akamunfollow Bahati. Kwa hiyo wamejiunfollow wote, sasa hivi hawapo pamoja. Lakini wengi unaona hapa cloud button, we don't care button. So unaona huyu anasema baby wacha to unfollow each other ndio to trend. Kwa hiyo wengi hawaamini. Sasa Bahati amekuja kuweka picha nyingine tena ambayo hii hapa ni ya mtoto wao huyu, I wish I knew, akiandika hivyo, alafu akaweka emoji za kulia. Sasa hii pia ameweka leo, na hapa watu wanasema I knew one day Diana atapatikana. I've seen them many times kwa gym na huyo msee, akimaanisha kwamba Diana na Victor Wanyama wameonekana mara nyingi wakiwa gym. Sidhani kama yuko serious ama vipi. Nick Big Fish anasema umesema tupatane ka YouTube saa ngapi? For my big brother, whatever is going on, please do not involve your kids. Please. Huyu ni Alex Mwakideu, ni mtangazaji wa radio wa nchini Kenya, kwamba chochote ambacho kinaendelea msihusishe watoto wenu. Hicho ndicho ambacho amesema. Why are you involving Mama Mueni in this nonsense though? Hata kama ni clout chasing, this is an expensive one bro. Kwa wengi wanamuonya kwamba kama unatafuta kiki, hii ni mbaya sana kwa sababu umeenda mbali mno kuhusisha familia na mambo hayo. Unajua tena, huyu mwingine anasema ala, what's happening? Toa wimbo tu ushapata attention ya bloggers. Na kweli so far kama itakuwa ni ku clout chase, basi hii itakuwa ni very expensive kwa sababu najua Wakenya watamgrill huyu, watampika mpaka akione cha mtemakuni, kwa sababu ni mbaya sana. Lakini kama ni kweli hiki kinachoendelea ambacho inaonekana kama ni infidelity, yani kusalitiana, ni mke wake kamsaliti na ex wake na mambo kama hayo, kama ndicho ambacho kweli kinaendelea, basi pole kwake, kwa sababu sio jambo zuri. Let's wait, kwa sababu mara nyingi kama ni uongo, njia ya mwongo huwa ni fupi. Tutaona tu na atatoa ngoma na maisha yataendelea, wataendelea kupeana zawadi, tukutane YouTube na mambo kama hayo, then wanaishi, wanapata ma endorsement, ndio hivyo watu wanaenda. Lakini hatujui kama kweli hili ni jambo la ku clout chase ama ni serious. Tusubiri.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.